Siku ya leo ni siku ambayo Halotel tumeendelea kuona manufaa ya sisi kama mtandao wa simu kuendelea kusambaa katika maeneo makubwa ya nchi ya Tanzania. Wenzetu wa Mercy Corps kama walivyoweza kujieleza hapo awali ni taasisi ambayo inajihusisha zaidi katika kuwasaidia wakulima wadogo wadogo hasa walioko katika maeneo ya vijijini. Na mradi huu unaendeshwa katika nchi tatu za bara la Afrika. Na Tanzania tumekuwa moja ya nchi ambazo tumebahatika kuweza kupata nafasi hii ya kuweza kupata fursa kwa wakulima wetu kuweza kupewa elimu ya masuala ya kifedha kwa njia ya mtandao. Sasa wakati wenzetu wamekuja na wakati wanafanya utafiti kuangalia kwamba ni kampuni gani ambayo itafaa kuweza kutumika kama njia ambayo itatumiwa na Mercy Corps katika kuhakikisha kwamba wanawafikia wakulima vijijini, Halotel ndio ulikuwa mtandao pekee ambao tulikidhi vigezo kulingana na mahitaji yao. Na tumekidhi vigezo kwa sababu sisi ndio mtandao pekee ambao tumefikia zaidi ya 95% ya Tanzania nzima. Na kama tunajua 95% ya Tanzania nzima, kiasi kikubwa cha wakulima wengi wako katika maeneo ya vijijini. Kwa hivyo, kwa kuwa sisi tayari tumekwisha fika maeneo hayo na tayari tulikuwa tumekwisha anzisha huduma ya kifedha kwa njia ya simu ya Halopesa, wenzetu wa Mercy Corps waliona kwamba ni vyema waweze kushirikiana na sisi kuhakikisha kwamba tunawafikia wakulima na kuweza kuwapatia elimu. Wengi tunavyofahamu kwamba sasa hivi nchi yetu ipo katika kipindi cha mpito cha kuelekea katika Tanzania ya viwanda. Tunapozungumzia Tanzania ya viwanda, ili tuweze kufanikisha uzalishaji au upatikanaji wa zana katika viwanda, ni lazima wakulima wawe wanazalisha. Na ili wakulima waweze kuzalisha vizuri, ni lazima pia wawe na elimu ya utunzaji wa mazao yao, utunzaji wa mashamba yao, lakini vile vile pia elimu ya masuala ya kifedha. Kwa hivyo ushirikiano wetu huu ni katika pia kutekeleza sera ya serikali ya kuelekea kwenye Tanzania ya viwanda. Sisi kama Halotel pamoja na Mercy Corps tutazunguka nchi nzima tukiwapa elimu wakulima wa Tanzania, hasa walioko katika maeneo ya vijijini, ndani kabisa kule ambako sisi Halotel tumefika. Tutawaeleza namna njema ambavyo wanaweza wakatumia fedha zao wanazozipata, ambavyo wanaweza wakatunza akiba, ambavyo wanaweza wakapata fursa nyingine za kifedha kutoka katika taasisi nyingine za kifedha ili kuweza kujiendeleza katika shughuli za kilimo. Kwa upande wetu tuchukue fursa hii kwanza kuwashukuru sana Mercy Corps kwa kutupatia nafasi ya kuona kwamba sisi ni mtandao pekee wa simu ambao tunaweza tukashirikiana nao katika swala hili. Lakini pia ni shukuru kwa Watanzania ambao wameendelea kutuunga mkono siku hadi siku mpaka Mercy Corps kuona kwamba sisi tunafaa kuweza kufanya kazi kama hii. Kwa hiyo tunashukuru sana Mercy Corps na tunashukuru pia kwa management ya Halotel kuweza kuona kwamba jambo hili ni jema kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunabadili maisha ya Watanzania. Siku zote sisi tunaamini kwamba si lazima tu tutumike kama mtandao wa simu kwa ajili ya kuwasaidia watu kuweza kupiga simu na kupokea simu. Lazima tuwe mtandao wa simu ambao tunagusa maisha ya Watanzania moja kwa moja kwa kwenda kutatua changamoto ambazo zinawakabili katika maisha yao ya kila siku.
Kwanza ningependa kuwafahamisha kuhusu AgriFin Accelerate ambao ni mradi wa thamani ya milioni 25 unaoendeshwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Mercy Corps kwa udhamini na ufadhili wa Mastercard Foundation. Lengo ni kupanua huduma za kifedha na mifumo ya taarifa hasa kwa mfumo wa kidijitali kwa wakulima wadogo wadogo hapa Tanzania. Lengo letu sio tu kufikia wakulima kwa njia za kifedha, bali ni kuongeza uzalishaji na kipato katika kuboresha maisha ya wakulima wadogo wadogo. Tuna lengo la kuwafikia wakulima milioni 1 katika nchi tatu za Tanzania, Zambia na Kenya. Sasa nchi ya Tanzania inaelekea katika uchumi wa viwanda na ni lazima wadau tushirikiane katika kuhakikisha tunasaidia kutimiza jitihada hizi za serikali katika kuhakikisha kilimo kinakuwa nguzo kuu katika kuendeleza Tanzania ya uchumi wa viwanda.
Tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali yakiwemo mabenki na taasisi nyingine kufikia na kuhakikisha kuboresha kwa huduma za kifedha haswa kwa mfumo wa dijitali, mobile money. Na Halopesa kupitia kwa kampuni ya Halotel ina maono na maoni ya kufikia wakulima wadogo wadogo katika sehemu mbalimbali za nchini ya Tanzania.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.